Watakataa. Wakati Elijah anapanda mlimani anavunja madhabahu ya uongo na yeye anasimamisha ya Mungu. Leo wanaunganisha ibada yote kwa madhabahu moja. Alafu watu wanaangalia na meno, tunaabudu Mungu. Wewe wangenipigania, naongea na watu wa dini. Kama ufalme wa Yesu na mambo ya imani ni ya dunia hii, tuipiganie. Tuambie serikali iweke sheria. Kama sijui mnanielewa. Kama mambo ya Mungu ni ya hii dunia, ipiganieni. Wekeni sheria, weka sheria iwekwe. The general consensus will be, let us put aside all religious books. Tuweke kando. Sasa tutumie mawazo. Mnaona aje? Hivyo ndio mwanzo wa mwisho wa mambo ya ibada na dini. Kwisha kabisa. The moment you set aside the word of God, you are done. The moment you set aside the Bible as the standard of faith and doctrine, mumeisha. Kuna kitu hapo. Mumeisha. Hii dunia iishe tu. Tumechoka, iishe.
Mafarisayo kadha wa kadha walimwendea,
Saa ile ambayo Yesu alikuwa anafundisha, Mafarisayo, viongozi wa dini. Sikiliza, ati Mafarisayo nani hao? Viongozi wa nini? Wa dini, wakamwendea Yesu. Endelea.
Wakamwambia,
Viongozi wa dini wanaenda kwa Yesu mwana matengenezo, wanamwambia
toka hapa uende mahali pengine,
toka hapa, enda mahali kwingine,
kwa sababu Herode anataka kukuua.
Kanyaga breki. Hao walijuaje Herode anataka kumuua hao? Na ni watu wa dini hao. Herode si anakaa State House? Hawa walijulia wapi Herode anataka kumuua huyo? Walijulia wapi? Kumbe hawa ndio wanaenda vikao vya usiku na kiongozi wa nchi. Hawa wanaenda kukaa kwa meza wakiweka sheria, wanajaribu ku advise serikali, eh? Na hapo ndio tunaenda. Wacha niwaambie, hawa viongozi wa dini hawa wanaitwa muunganiko, the council, the National, the Religious Council of Kenya, si ndio? Si wameenda representatives. Hakika chini nasikia sasa vile tunaona hivi. Wewe unadhania, wacha nikuulize swali. Kama viongozi wa dini wanaenda kupendekeza kitu pengine kwa rais, na mimi siongei kuhusu Kenya peke yake, naongea kuhusu dunia mzima. Tuko pamoja? Muislamu achukuliwe pale, kiongozi wa Wahindi achukuliwe, kiongozi wa SDA achukuliwe pale, Catholic achukuliwe pale, wengine nani? Si wanaenda representatives. Nani wengine? Mormon. Si wako Kenya, the Mormons. Si wako? Hata yeye aitwe. Hao ni viongozi, the religious body. Ati the church in Kenya, the church. Si wataenda? Wakisha kaa chini wanaleta mapendekezo yao, si ndio? Watatumia kitabu gani kuleta hiyo mapendekezo? Ni gani? Hebu tusaidie nini kidogo. Wewe unaona wakitumia kitabu gani? Point number 1, hakuna kitabu cha dini kitatumika hapo. Na hivyo ndio shetani anataka. Ukisikia dunia yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Mpango wa shetani ni kuondoa Mungu. Maana wale watu walikuwa wanatengeneza the Tower of Babel ndio wafikie kwa lugha moja na usemi moja, waliondoa Mungu. Maana walikuwa wanakimbia Mungu wakijenga hiyo Tower of Babel, si ndio? Si waliambiana, wewe leta chokaa, wewe leta mawe. Sasa wanaanza kutumia akili yao. Leta chokaa, na wewe leta mawe, na wewe leta mchanga, na wewe. Walikuwa wanaongozwa na nini hapo? Si ni mawazo? Si wamekaa pamoja wanazungumza? Si wameondoa Mungu? Si wanasema tujenge mnara wa Babeli? Sasa leta kenye uko nayo, wewe utafanya hii, wewe utafanya hii. Maana hakuna kitabu ya dini italeta muongozo. Watatumia Quran? Watatumia hiyo? Hawezi, maana itafavor wengine na wengine itawagandamiza. Watatumia Biblia? Hapana, Biblia itagandamiza wengine na itasaidia wengine. Watatumia kitabu cha Buddha? Hapana. Watatumia the Book of Mormon? Kwa hivyo the general consensus will be, let us put aside all religious books. Tuweke kando. Sasa tutumie mawazo. Mnaona aje? Hivyo ndio mwanzo wa mwisho wa mambo ya ibada na dini. Kwisha kabisa.
The moment you set aside the word of God, you are done. The moment you set aside the Bible as the standard of faith and doctrine, mumeisha. Kuna kitu hapo. Mumeisha. Na hiyo ndio inafanyika sasa. Ndio unaona leo kuna dhambi nyingi zaidi na bado religious movement ni kubwa na bado watu wako na dhambi. Bado shida ni nyingi. Bado matatizo ni mengi kwa sababu ya laana ya Mungu. Watu wameweka kando ukweli wa Biblia. Na tunaenda na mawazo sasa. Maandiko yanasema watapewa nguvu. Ulikuwa katika andiko gani, mtumishi?
Luka 13:31.
Unaona huyo mzee mwenye kuheshimiwa ndiye anasimamia kikao cha wafalme wa dunia, the Roman Papacy. Yeye ndiye anaongoza United Nations. Hebu soma kwanza, tuendelee.
Akawaambia, nendeni mkamwambie yule bweha,
Yesu akawaambia Mafarisayo, viongozi wa dini waliokuja baada ya kuweka sheria zao, maana ndani yao wanaona wanasumbuka. Sisi tumeform a movement. We are a religious movement. Na kuna mwingine hapa anahubiri na hata hatujampatia ruhusa. Hajakuja kwetu na anahubiri. Na sisi ndio viongozi wa dini na hatumjui. Hatumjui. Wacha tuende tusikie vile Herode anasema tukuje. Wakaenda kikao na Herode, wakaleta sheria, wakasema toka hapa. Hautambuliki. Hautambuliki na religious organization. Fanya hivi, utauawa. Toka hapa. Yesu akawaambia, enendeni mkamwambie yule rafiki yangu wa kitambo na kuja kumsalamia saa hii.
mbweha.
Wewe, endeni mkamwambie yule rafiki yangu ninakuja hapo saa hii, waandae chakula, tunakuja kukula. Vile ambavyo nilikula kwa Zakayo, ninakuja huko.
Nendeni mkamwambie yule bweha.
Wewe soma vizuri.
Nendeni mkamwambie yule bweha,
Yesu akasema, enendeni mkamwambie yule mbweha,
tazama, leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa,
tazama leo na kesho. Yani niko na ujumbe mbili. 1 Revelation 14 verse 6. 2 Revelation 14 verse 8. Maliza.
siku ya tatu nakamilika.
Nikimalizana na ujumbe wa malaika watatu ndio nitatoka hapa. Si mnanikamata? Kwa hivyo Yesu alijua na akasema enendeni mkamwambie yule.
Bweha
Si kwamba alimtusi. Yesu ni msomi wa Biblia. Alijua kitu kimoja, as cunning as a fox. Yesu alijua ya kwamba wafalme wa dunia wakiongozwa na Roma, Roma ikiwa janja itasambaza ujanja wake kwa wafalme wa dunia.
wa dunia.
Wote watakuwa wajanja, ujanja ujanja tu, ujanja. Ama niwapatie mfano wa ujanja wa mbweha. Tumetenga bilioni 10, tumetenga, tumetenga. Nini ilifanyika? Mfano tu. Hiyo ni mfano. Ujanja ili mtu aendelee kukaa. Ujanja ujanja. Sijui kama mnanielewa. Ndio. Wewe ujanja, as cunning as a fox. Ili aendelee kukaa hapo. Unajua lazima ukuwe na mjanja. Na si Kenya peke yake, dunia yote. Mbweha wa kwanza akoroma anatawala na ujanja. Ndio hiyo tutafanya hii na hii. Na enyewe unaona kabisa enyewe. Okay. We. Na unajua Roman papacy is very cunning, eh? Analeta ujanja wa kwanza, anatest watu. Anaona hii ujanja inaendelea vizuri, watu wametupishwa mbao. Analeta crisis. Si watu wametupishwa mbao. Alileta ujanja, hizo vitu havijafanyika. Sasa anakuja na plan B. Analeta revolution. Nyinyi mnajua French Revolution vile ilifanyika? Mko na great controversy. French Revolution. No, revolution zote dunia hii mpaka World War 1, World War 2, zote zimepangwa Vatican. Zote revolution hizi. Ndio unaona maandiko yanasema watu wote waliouawa katika nchi. Mungu anajua. Mungu anajua revolution zote zinapangwa na zinawekwa vizuri zionekane. They prepare a crisis and they appear to bring a solution for the same. Hamjaona? So they create problems. They create disease. Dunia yote imedanganywa kwa uchawi wake. Hata sasa wana create revolutions katika nchi mbalimbali. And the final revolution itakuwa mbaya. Inaitwa the monetary revolution. Money will fail. Central bank digital currency. Si ndio inakuja next? Si ndio?
Kwa hivyo tayari ni crisis iko mbele. Saa hii vile tunaongea Kenya, na walitangaza. Saa hii wanasema nini? Saa hii kwa gazeti juzi Kenya inasema nini? Nini? Wanasema nini saa hii? Ugonjwa gani hiyo imeingia? Si imeingia. Inaitwa nini? Si new form of smallpox si iko saa hii? Si. Unajua shida moja, mimi naona watu wengi hapa mtabaki nyuma sana. Ama kazi yako ni kuuza tu manguo katikati ya wiki. 10, 20, 30, wewe uonangi? Si uangalie hata news kidogo, mama. Ni mboga tu unauza na nyanya. Si ukimaliza pale hata unaangalia angalia Kenya inaenda aje? Hujui sasa kuna ugonjwa wa Kenya ambayo tunaingia katika lockdown nyingine, hujajua? Eh? Siko. Ikiwa Bill Gates alitangaza corona kabla, how many years before? 5 years before akatangaza a deadly. Wanatangaza inakuja, wanaleta suluhisho. Wajinga ndio waliwao. Tena wanatangaza inakuja, alafu tena wanaleta dawa. Hii dunia iishe tu. Tumechoka, iishe. Si iishe. Iishe. Wewe ingie hii mahospitali uone watu vile ni wagonjwa. Na mtu ni mgonjwa, ukianza kufuatilia ugonjwa wake kakansa, ile sindano alidungwa miaka 5 iliyopita imelipua maini pande moja. Mimi nasikianga maini yangu ni mzito. Unaona vile wanafanya watu? Mnaona vile wanafanya watu? They create a crisis na wanadai kuleta dawa, dawa ya meno. Nyanya yetu mzee huko kwa village, meno ikiuma anaingia kwa bush, anatoa matawi anaweka na meno inapoa. Na sahi wanaleta magonjwa, unasugua nayo meno. Meno, he? Huyu daktari anasema hii meno vile ninaiona, wacha tuingoe. Si niende kwa mama yangu, nyanya yangu ushako ataiponya. Wewe unasema ningoe. You getting the problem? So the religious controversy ni kubwa. Hawa ambao wanajiita viongozi wa dini, Mafarisayo, wanapofanya blunder. Na Yesu akasema imani yake ni gani? Nisaidie kitabu cha Luka. Luka 22 anzia mstari wa 25. Sijui kama tutaipata ama ni 20 25. The Tower of Babel ambayo inajengwa kipindi cha mwisho, shetani yako na ajenda na mkono wake ndani yake. Serikali inataka kudhibiti makanisa, itatumia speed governor ama nini? Ni kitabu gani kitatumika hapo kwanza kudhibiti? Kitabu gani? Mfano, acha nitoe mfano ulio hai ndio usome. Mimi leo nikifanya exercise of freedom of conscience, eh? Si ndio? Juzi tulikuwa na, kuna mtu alikuwa ananiuliza maswali ya Sabato akinipima. Ndio kijana mmoja alikataa kufanya mtihani siku ya Sabato, akamhurumia, ananiuliza. Nikamwambia mambo ya religion is a matter of conscience. Na hakuna mtu religion katika Biblia, Bible truth. Mimi sizungumzii kuhusu non-Bible truth. I'm talking of Bible truth. I'm not talking of things which are not Bible truth, eh? Kama kufunga na kufa, hizo si Bible truth, eh? Tuko pamoja? Hizo haziko kwa Biblia, si ndio? Mimi naongea kuhusu Bible truth ambazo ni Bible doctrines, eh? Hamkusikia juzi huku town ati my dress my choice? Mtahubiri wapi kama unataka kudhibiti? Si utaitwa religious extremist because unafundisha watu wanawake wasisuke nywele. That is Bible truth. Lakini kwa sababu hawataki ku lose the masses, they will set, wanaweka nini? Wanaweka nini? Speed governor. Anasema wale wanahubiri kinyume wanaingilia watu. Sasa hao watu watambui, na hao tunafunga hiyo makanisa kwa sababu kanisa iko na nguvu, serikali imeipatia nguvu, wako na uwezo wa kuamua hii kanisa ipo na hii hakuna, hii iko na hii hakuna, hii iko na hii hakuna, wako na uwezo. Ulikuwa unasoma wapi?
Luka 22:25.
Hebu soma.
Akawaambia, wafalme wa mataifa huwatawala.
Ehe. Anzia juu, anzia 23.
23 inasema, wakaanza kuulizana wao kwa wao,
Wanafunzi wa Yesu wakaanza kuulizana wao kwa wao.
Ni yupi miongoni mwao atakayelitenda jambo hilo?
Ehe.
Yakatokea mashindano kati yao
Sikiliza, yakatokea mashindano baina ya watu wa kanisa.
kwamba ni nani anayehesabiwa kuwa mkubwa.
Subiri. Mashindano gani ilitokea hapo? Nani atahesabiwa kuwa?
Kubwa.
Kwa hivyo kila mtu alikuwa anatafuta sehemu ya ukubwa. Wanataka wapatiwe ukubwa katika dunia. Si unaona hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Wanataka kupatiwa ukuu. Wanafunzi wa Yesu hawakuelewa mission ya Yesu. Walijua Yesu atakuwa mfalme wa ufalme wa dunia. Nataka munielewe tunapoleta hii background. Number 2. Yesu akawaambia katika, usisome, usitoke hapo, usitoke hapo. Yesu aliwaambia katika John chapter 18 verse 36, usitoke hapo. Ufalme wangu sio ufalme wa dunia hii. Yesu alisema, my kingdom is not of this world. Kwa maana kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, wanafunzi wangu wangenipigania, wangenipigania, Naongea na watu wa dini. Kama ufalme wa Yesu na mambo ya imani ni ya dunia hii, tuipiganie. Tuambie serikali iweke sheria. Kama sijui mnanielewa. Kama mambo ya Mungu ni ya hii dunia, ipiganieni. Wekeni sheria, weka sheria iwekwe sahihi na serikali za dunia. Mkifanya hivyo, mjue mnasema mambo ya ufalme wa Mungu ni ya wapi? Ni ya hii dunia. Si ndio wanasema? Si ndio wamesema? Si ndio? Si Yesu anasema ningepiganiwa. We want to bring sanity, si ndio? And order, si ndio? Naipata? Lakini nyuma yake kuna mambo mengine. Sasa tutakuwa tunakaa tukisema wale wafundishi vile tulisema wale, hiyo doctrine wachana nayo. Usiambie wanawake wasivae longi, usiwaambie wasisuke, unachokoza watu. Kulingana na baraza ya makanisa tuko na nguvu, wachana nayo ama tufunge. Sijui kama mnanipata. Mnanipata lakini? Bwana Yesu asifiwe. Mnaona? Mnaona hatari iliyoko. Mnaona? Sasa haya maandiko Yesu anasema wanafunzi wake wakataka kubishana ni nani mkubwa. Yaani kwa kifupi walikuwa wanataka wapewe cheo na ukubwa katika serikali ya dunia. Maana walijua Yesu atakuwa mfalme. Walitaka mfalme awapatie ukuu. Yaani walitaka mfalme wa dunia awapatie kama watu wa kanisa ukubwa, wawe wanaonekana ni sisi tunasema hapa. Ukuona ile sheria tulipatia serikali ikaweka mkono. Hiyo ndio walitaka. Sikiliza maneno ya Yesu. Teremka.
Akawaambia,
Yesu akawaambia watu wa kanisa,
wafalme wa mataifa huwatawala,
wafalme wa mataifa, wafalme, the kings of the earth, the governors, MCAs, hao huwa wanawatawala watu. Ehe.
na wenye mamlaka juu yao huitwa wenye fadhili.
Unaona? Wako na mamlaka. We have power. Unajua niliposoma hiyo heading nilishtuka. That the religious commissions of Kenya will be given power. Unashika hiyo? Ndio kusema akikupigia simu, pastor kuja uripoti, unaitwa mbele ya commission. Commission ya dini inakuita. Kuja ujieleze. Unaona matatizo? Unaona matatizo ya wanafunzi wa Yesu? Walitaka kupewa ukubwa na heshima. Yesu akasema wakuu wa dunia na wafalme ndio wanawatumikisha watu. Wameiba kitu kinaitwa conscience, dhamira. Ukiona mkuu mfalme wa dunia akisema fanya hivi, pole pole sana, pole. Mambo ya religion sio hivyo, sikizeni. Mambo ya dhamira, Mungu amepeana Biblia isimamishe ukweli. Alafu watu watatoa hesabu kwa Mungu. Watatoa hesabu katika mafundisho, biblical doctrine, biblical truth. Na hiyo ndio Constantine hakujua alipokuwa anapatia Bishop wa Roma Nguvu. Kumbe yeye alikuwa anadhania anafanya kitu kizuri, eh? Baadaye kukatokea nini? Mauaji ya imani ya miaka nyingi. 1260 years of papal supremacy, dark ages ikafuatia. Maana watu walinyang'anywa uhuru wa dhamira, watu wakauawa. Endelea usikie Yesu.
Lakini kwenu ninyi sivyo,
Yesu akaambia watu wa kanisa, kwenu nyinyi watu wa kanisa sio hivyo. Endelea.
bali aliye mkubwa kwenu na awe kama aliye mdogo
Yule ambaye anataka kuwa mkubwa na awe kama yule aliye ehe.
mdogo, na mwenye kuongoza kama yule atumikaye.
Umeona hiyo? Yesu akasema mwenye anaongoza akae kana kwamba ndiye anawatumikia wengine. Yesu akasema ya kwamba yule aliye kama mtoto mdogo, huyo ndiye mtu wa kanisa wa imani. Namaanisha mtu wa kanisa hatawali mwenzake katika dhamira. Ndio naona katika amri zote 10. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tunangoja. Unajua shetani ni mjinga. Shetani ni mjinga. Ndio naona naye Mungu aliweka amri 10 katika mbao ngapi? Akaachia serikali za dunia mbao ya pili. Na mimi naongea na serikali za dunia, deal with the second table. Hii ingine wachia Mungu. Aya, deal na hiyo ya kwanza tuone atafaulu. Lakini wao shetani atawasukuma kupitia nguvu za kidini waanze kuingilia mbao ya kwanza. Ndio naona leo mbao ya pili, the second tablet, the second stone. Amri gani inaanza? Waheshimu baba yako na mama yako. Jaribu kupiga mama yako hapo, nani atakuja mbio? Na hiyo ni Warumi 13 mstari wake ni wa 8. Zamani hizo Biblia inasema Mungu wanaongea, Mungu amewaweka pia wasaidie watu. By the way, serikali za dunia Mungu ameziweka zisaidie watu kukubaliana na amri ya Mungu. Unanielewa eh? Kama kuna kitu Mungu amefanya katika Bible, na hapo ndio tunaangalia hii statement yangu ieleweke. Serikali za dunia ziko zisaidie watu kurejea katika amri za Mungu na ukweli wa Mungu. Kama kuna serikali yoyote dunia hii inafanya mpango ya kuondoa watu katika Biblia na ukweli na kugandamiza wengine kupitia muunganiko fulani ambao umetoka katika ukweli na maandiko, Mungu hayupo. Ndio naona amri ya 5 inasema waheshimu baba yako na mama yako. Maana yake ukipiga mama yako, chifu ataambiwa, askari atakukamata, utakaa ndani. Na amri ya 6 inasema usiue. Jaribu kuua, si utakamatwa kabisa. Amri ya 7 usizini, si utakamatwa? Si watu watakupiga, itakuwa vita, si utakamatwa? Amri ya 8 usiibe, jaribu, si utakamatwa na serikali? Si hiyo ni kazi yao? Amri ya 9 usishuhudie jirani yako uongo, si utakamatwa? Ukienda kushuhudia kwa koti, si utakamatwa? Ukweli. Amri ya 10 usitamani mali ya jirani yako, mke wake, chochote alicho nacho, maana unaweza kuiba, si utashikwa? Si ndio? Haya, turudi kwa mbao ya kwanza. Mbao ya kwanza, amri ya kwanza, usiwe na Mungu mwingine ila. Abia serikali yote kakamate mtu anaabudungi mbao, ndio Mungu wake, enda ukamate yeye. Kunaye wanaweza kuja JSU na lori, mbona unaabudu mti? Nani? Kunayo? Mbona wasikuje? Kwa nini wasikuje? Yesu alisema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na jirani yako kama nafsi yako. Sasa hii mbao ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako, hapa ndiyo kuna ngome. Hapa ndiyo shetani hapo ndiyo shetani anataka kuanzia hii mambo ya religious movement. Anataka kutumia nguvu za kidini ambazo ziko kinyume kulazimisha watu waondoke katika misingi ambao ya kwanza. Sawa? Amri ya pili, usichonge sanamu. Kama hiyo amri serikali inashikanga watu, si Wakatoliki washikwe? Si GSU ende hapo na lori washikwe. Mtu anatoka kanisani, ingia kwa hii lori. Uko na sanamu, ingia. Iko kwa shingo ama kwa mfuko, ingia hapo kwa lori, Kamiti Maximum Direct. Wote mpaka mapadre ndani. Amri ya pili, serikali haiwezi shughulika nayo, maana hiyo amri haitilafiani na mambo ya serikali, si ndio? Hiyo si ni mbao ya kwanza. Aya, amri ya nne, kumbuke siku ya Sabato itakase. Chifu asimame pale aseme, na nyinyi wote leo ni siku gani jameni? Mbona mko kazi? Lori ikuje, wote ndani wamekataa kutunza Sabato, wafungwe. Mnaona aje? Imewahi fanyika?
Sasa sikia. Sasa hii mbao ya kwanza ndio shetani yako nayo na agenda. Maana ile ingine ameona serikali za dunia zinaweza zuia zuia, eh? Sasa hii ingine ambayo hii ndio nakuja kulazimisha hii ya kwanza hii. Hapa ndio nakuja kubadilisha na kuweka great changes. Na kwa sababu shetani anajua ya kwamba muunganiko wa dini huu utakuwa unampinga Mungu na ukweli wa Biblia, maana wameondoa vitabu vya dini. Hapo kutakuwa na freedom ya kuleta vile unataka sheria. Na shetani ataleta shida mingi duniani. Ataleta magonjwa, ataleta njaa, ataleta nini? Ufisadi unakuwa mwingi mpaka serikali inasema sasa kanisa tuombeeni. Tuambieni vile mnataka. Sikia rais anasema sasa tumeachia kanisa ione vile itafanya, itusaidie na mwelekeo. Ukisikia hivyo uanze kujipanga. Na ndio inakuja. Sasa tumeachia kanisa mwelekeo, itusaidie na mwelekeo. Aya, wakusaidie na nini? We. Nani yako nyuma ya curtain anasikia hiyo mavitu ikipitishwa mwelekeo? Nani huyo? Nani yako nyuma ya curtain? Ni mwanamke gani? Jezebel ambaye ni Roman papacy. Hiyo mwelekeo ni yeye amepeana hiyo suggestion, pendekezo. Yesu akasema haitakuwa hivyo kwenu. Maana hawa wakuu wa dini hawa, Yesu aliwaambia watu wa Biblia, maana wamekamatana na serikali za dunia. Wameingia katika spiritual fornication. Wameingia katika apostasy. Wameingia katika uasi wa kiroho. Wameingia katika mikataba ambayo Mungu alikataa. Yesu akasema katika Luka 20:22. Soma hiyo usikie.
Je, ni halali tumpe Kaisari kodi au sivyo?
Je, anzia juu, anzia juu. Onyeshe kitu. Na hiyo verse iko na vitu.
Wakamuuliza wakisema, Mwalimu, twajua ya kwamba wasema na kufundisha yaliyo ya haki.
Ehe. Ehe. Hii. Vile tumekusikia tunaona uko na ukweli mwingi sana wewe. You are a reformer. Na kwa nini utembeangi na Mafarisayo mkipanga makrusade? Eh? Wewe Yesu uko tofauti. Tumeona uko na ukweli mwingi sana. Hakuna mahali tuliona ukipanga. Wewe unapanga na wanafunzi tu. Ama uliwahi kusikia kwa Biblia Yesu akawaita Mafarisayo akawatuma wawili wawili? Eh? Aliwatuma? Ama viongozi wa dini walifanya mkataba na Yesu vile watafikia Galilaya mzima na Injili, eh? Inamaanisha Mafarisayo wafanye kazi yao na Yesu afanye ya? Kuna mahali walikaa kwa meza wakipanga vile kazi ya Mungu itaendelea. Eh? Ndio nakuuliza swali. Kuna mahali wana matengenezo watakaa na dini zilizoasi kupanga mikakati? Kunayo? Kunayo? Hakuna. Aendelee usikie. Kwa hivyo ukiona kanisa lolote limeingia katika miunganiko ya dini, inamaanisha kwanza wanafanya nini? Wanalegeza kamba ya msimamo wao, si ndio? Kwa nataka kuniambia movement ya muunganiko wakisema, na unajua this Saturday tunaenda Uhuru Park, tunataka kufanya maombi ya kitaifa. Nataka makanisa yote ikuje na representatives waku wote wajazane huko, Wahindi, Waria huko, Waislamu, kila mtu pale. Unataka kuniambia viongozi wa Kisabato nao watasemaje? Watatangazia watu ama wataenda chini ya maji? Na ni kitu imetangazwa na muunganiko. Wataenda chini ya maji ama watatangaza? Sio watatangaza, wewe hawezi enda chini ya maji bwana. Watasema unajua tunataka tuombee Kenya yetu imekuwa na shida mingi, hata Gen Z wamekuwa na shida. Sasa tufanye hivi, tunaenda national prayers. Sasa utapata wale maziwa lala kwa kanisa ndio watakuwa wanaangalia na mimi, ni kitu mzuri. Thick. Hawa wanaona ni kitu mzuri. Ati kanisa ya SDA pia inatambulika kwa national prayers. Twendeni. Wanafika kwa uwanja na hiyo ni Sabato. Si ni Sabato? Kwani watakataa? Watakataa wakati Elijah anapanda mlimani anavunja madhabahu ya uongo na yeye anasimamisha ya Mungu. Leo wanaunganisha ibada yote kwa madhabahu moja. Alafu watu wanaangalia na meno. Tunaabudu Mungu. Wewe. Elijah anajenga ya Mungu kando na ile ingine ni yao. Leo wanashikanisha yote, wanasema hapo ndio kuna Mungu mmoja.
Hata akili hamuna, hata adabu. Wacha akili, hamuna adabu. Mnafaa kufungwa kwa jela ya Mungu. Mnaona aje? Hiyo inaitwa religious abomination. Haiwezekani. Watu wa Mungu hawajawahi fanya kitu kama hicho katika historia ya dunia, na haiwezekani. Kwa nini leo ifanyike? Inamaanisha kuna kulegeza kamba kwa misimamo ya imani yao. Imani yao. Oh, kuna kitu kingine nimekumbuka. Wewe unaona kitu gani kitafanyika next? Wanasema wale ambao ni wasajili wa hizi dini, they must be, wanafaa kuwa wamesoma kwa shule ambazo unajua ni nani yako hapo? Wewe mwalimu ni nani? Niliona picha, mwalimu ni nani? Si ni wa Roma? Si ndio ameanzisha? Fungulie Great Controversy. Wa Roma ndio walimu. Niliona picha nyingine kwa Facebook, ilikuwa inaleta tu mzaa mzaa. Ati fisi amesimama anatoa hotuba na anatolea kondoo hotuba. Mliona? Fisi anasema mkinichagua nitakuwa vegetarian. Nani huyo anataka kura? Fisi anataka kutawala nani? Kondoo. Na anaapa anasema mkishanichagua nitakuwa vegetarian. Mkishanichagua. Sasa yeye ameanzisha shule, anaita wale wakuja wasomee kwa shule yake, alafu wakakuwa wachungaji. Fungua Great Controversy. Acha nione kama tutapata quotation. Mtumishi usijali. Reformation. Unaona hii Reformation hii? Wacha tu niisome. Umebarikiwa mtumishi. Tutaenda tu vile Mungu anatuongoza. Bado ni mapema. Mimi hata sijaanza. Mlikuwa mnataka kwenda wapi? Hii ni saa ngapi? Wewe. Mimi nakujanga hii mlolongo. Eh? Nakujanga hapa? Basi kaa vizuri. Kaa vizuri ndio tunaanza. Kuna kitabu kinaitwa Pamphlets, eh? Sikiliza Great Controversy. Tunaongea kuhusu Reformation. Na hiyo ndio wameweka kama sheria, eh? Lazima wakusomeshe. Wow. Hii dunia iishe tu. Si ishe mara moja. Tulale usiku tukiamka imeisha. Itakuwa vizuri, eh? Maana ile mashida iko na hapa mbele itakuwa rahisi. Sikiliza watu wa Mungu. Ukisoma Great Controversy, na hiyo haimaanishi kazi ya Mungu imeisha saa hii. Kazi inaendelea hata saa hii. Tuko na mikakati ya kuendeleza kazi ya Mungu. Itaenda kwa njia tofauti, eh? Lakini ya kwanza lazima tuweke tent meetings na halls za kuweka mafundisho. Hiyo lazima iendelee. Hii inaitwa The Early Reformers. The Early Reformers. Wacha nikuweke kwa WhatsApp, eh? Nataka tuiweke hapa hiyo quotation. Nataka watu wote wa YouTube pia waangalie hii. Maana hiyo ilikuwa mikakati ya kwanza wakati wana matengenezo walipoona kuna hatari, eh? Si ndio? Leo kuna quotations tukisoma katika Great Controversy na tuite viongozi wa SDA watazikataa. Hawataki kuonekana wamepinga wenzao, watakataa. Angalia PH 081 page 37 paragraph 2. Angalia. Haya, wacha tuiweke kwa screen ili pia watu wanaotufuatilia waweze kuona. Ukishaweka tu unanifanyia hivi. Sikiliza. Wakati Reformation ilikuwa inaendelea, wakati Roman Papacy ilianza kutawala na kukamata dini na serikali nyingi duniani, watu wa Mungu kuna kitu walichoona katika Great Control. Na hii ni historia ya Revelation chapter 2, the seven churches. Ukifika kanisa la Pergamos, wakati Constantine anapatia mamlaka nguvu za Kiroma, Pontifa wa Roma anatawala. Ukiingia kanisa la Sardis, Sardis is the Church of Protestant Reformation. Kuanzia nani? Martin Luther 1500. Wakati walianzisha Reformation, wakina John Knox wakaingia, John Wesley, Calvin, mwingine nani? Tyndale, John Huss. Mnaona walipoingia katika Reformation, quotation inasema hivi. Kitu Ambacho walifanya the early reformers. The early reformers found it necessary to have their own courses of study. Walionelea wawe na masomo yao, own courses of study, textbooks, teachers, methods, principles, etc. Walionelea vyema wakuwe na nini? Courses of study, textbooks, methods and principles. Si ni ukweli? Kwa nini? Iko? Inaona kama iko. Tuwe tunasoma polepole na watu. Bado. Inasema they separated themselves completely from the popular schools of the day. Walijitenga kabisa na shule ambazo ziliwekwa na Roma kwa sababu ya kuwanasa na kufundisha, na hiyo ndio ilifanya, barikiwa, hiyo ndio ilifanya kanisa la Sardis lirudi. Sardis Reformers si walirudi baadaye? Unajua ni kwa nini? Maana wengi hawakuendelea na ukweli, walikubali na uchawi na sorceries of the Roman papacy. Na inasema they separated themselves completely from the popular schools of the day. It required courage and faith in those days to take such a stand. And it will require even more courage and faith for those who are preparing for translation to take the stand which the testimonies are pleading for them to take. They knew. Ati walifanyeje? Walijua. They knew that if their children would go to the schools where the popular education was given, they would receive the mark of the papacy or the beast. Unashika hiyo? Those who are living up to the light at the present time will see even more clearly that if their children continue to go to the popular schools, they will receive such principles as will compel them to give assistance in giving life to the image of the beast. Anyone who has a knowledge of the third angel's message and who will take the trouble to examine the studies and methods of the popular systems of education can see that the books are filled with those errors which will oblige those who are receiving the education from them to take their dreadful step, which will bring upon the world a religious and civil darkness greater than has ever been known before. Jambo la kwanza walifanya ni kutenga na kufanya kitu kinaitwa isolation. Walijua kwamba if the Roman papacy would begin the schools, both for the theologians, their children, they would receive a principle ya kuwabadilisha mawazo. Kwa hivyo kitu walifanya hapa ni kuestablish church schools. Bwana Yesu asifiwe. They established church schools. Ndio unaona makanisa ambazo ziko na shule zao ambazo wako in control ya vile masomo inafanyika na ukweli, maana watoto lazima wasome. Kaopewa elimu ya Wakalidayo ili waweze kusimama. Lakini hao walikuwa wajanja, baadaye wakasimama kwa sababu wao walifanya maamuzi. So the world is heading to that position. Kumbuka ya kwamba shetani amekuwa akijaribu kupigana na watu ambao si kupigana vita ati unagonga unaanguka, kupigana na wewe kiroho, wale ambao watasimamia the principles of truth. Kwa hivyo that religious unity ambayo inaweka kando ukweli wa Biblia, Mungu hayupo. Mungu hajawahi kuwa katika mpango wa kuweka that religious movement. Inaitwa the image to the beast, sanamu ya mnyama, sanamu ya mnyama. Pamphlets imewekwa pale, nafikiri watu wanaotufuatilia wameweza kuangalia. Maandiko yanaendelea kutuambia, Jeremiah chapter 36.
Ikawa katika mwaka wa 4 wa Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, neno hili likamjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema,
Kusema,
toa gombo la chuo,
chukua kitabu
Ukaandike ndani yake maneno yote niliyokuambia juu ya Israeli
Jeremiah anaambiwa chukua kitabu, andika maneno yote niliyokuambia juu ya hii nchi inayoitwa Israel.
na juu ya Yuda na juu ya mataifa yote, tangu siku ile niliponena nawe, tangu siku za Yosia.
Alafu ndio Sikiliza, Jeremiah anaandika ujumbe wa Mungu. Anaambiwa pelekea mfalme na upelekee manabii wa Israeli. Si unaona anapeleka ujumbe. Kwa kifupi, ruka mpaka verse 18. Jump to verse 18. Jeremiah akatumia jamaa anaitwa Baruku. Baruku akaandika hayo maneno yote. Akapelekea mfalme, the king. Tunataka kuestablish whether the true prophets of God can be acceptable with the kings of the earth. Katika Bible tunaangalia. Maana Jeremiah anasema mimi nimefungiwa, sawa? Wewe Baruku chukua ujumbe pele.
Reka.
Verse 18.
Baruku akawajibu, alinitamkia maneno haya yote kwa kinywa chake, nami nikayaandika kwa wino kitabuni. Ndipo hawa wakuu wakamwambia Baruku, enenda ukajifiche wewe na Yeremia, wala mtu asipajue mlipo.
Endeni mkajifiche. Kwa nini wanajificha? Ama umesoma vibaya. Endeni mkakae kwa ile shade, tunawaleteni wali mkule. Mfalme amefurahi.
Enenda ukajifiche.
Wanajificha nini? Mbona wajifiche? Mbona hawa watu wa Mungu wajifiche na wako na message? Sasa kuna watu wametumwa wanasema, kulingana na hii vile mnapeleka hii message mtauawa. Endeni mkajifiche mapema. They have never heard a message that is a pleasing message, a tinkling to the ears, eh? Hawajawahi kuwa na ujumbe unaofurahisha masikio. Sawa? Ndio unaona huko Ahabu alisema ninamchukia huyu. Huwa siku zote anasema maneno kinyume chetu na kinyume cha maendeleo na miradi. Wewe. Sasa angalia. Mfalme akatumana, hao watu tutawakamata. Endeni mkajifiche kabla mjasikika mumekuja hapa. Mumetumwa na Yeremia yule nabii wa kweli. Na mfalme kuna manabii wengine amekubaliana na wao. Nyinyi mnaongea kinyume cha manabii. You are talking contrary to the body of the prophets established by the government, acknowledged. Kwa nini mnaongea kinyume? Kwa nini? Na anawaambia endeni mkajifiche. Aendelea kusoma usikie. Go and hide.
Wakaenda kwa mfalme uwandani.
Sikiliza. Wanaenda kwa mfalme sasa, eh? Na message. Endelea. Wakaenda kwa mfalme.
1 2.
Endelea.
Wakaenda kwa mfalme uwandani, lakini walikuwa wameliweka lile gombo katika chumba cha Elishama mwandishi, wakayanena maneno hayo yote masikioni mwa mfalme.
Unaona? Yeremia ameandika, ametuma mjumbe, pelekea mfalme. Alafu mfalme aliposikia, basi
Mfalme akamtuma Yehudi aende akalilete lile gombo.
Endeni mlete hiyo message, nisikie ni message aina gani.
Naye akalitoa katika chumba cha Elishama mwandishi.
Unaona? Hao ni waandishi. Akakileta. Nani ameandika? Yeremia. Ni maneno ya nani? Ya Mungu. Sikiliza, twende.
Yehudi akalisoma masikioni mwa mfalme,
Yehudi akalisoma katika masikio za mfalme.
masikioni mwa wakuu waliosimama mbele ya mfalme.
Unaona? Endelea.
Basi mfalme alikuwa ameketi katika nyumba iliyotumika wakati wa baridi, mwezi wa Keda, na pale palikuwa na moto wa makaa mbele yake.
Sikiliza, kulikuwa na moto imewakishwa. Yeye anaota moto ya makaa. Na usome sasa polepole. Huyo ni mfalme amesoma ujumbe. Sikiliza, twende.
Hata ikawa Yehudi alipokuwa amekwisha kusoma kurasa 3 4,
Alikuwa amekwisha kusoma kurasa
3 4, 3 4.
Kurasa Kurasa ngapi? 3, 4. The third and the fourth angel. Hizo ndio messages ambazo zinakoroga watu akili dunia. Unasikia hiyo vitu tunakwambia? Ameenda kusoma, amepelekea ujumbe gani itasaidia hiyo nchi? 3 4 3 4 3 4. 3 angels plus the other angel.
Revelation 14:6 to 13 and Revelation 18. Amesoma ujumbe, akaandikiwa, soma ujumbe wa malaika watatu na malaika wa hii ndio itasaidia hii Kenya.
4,
Kama sio hiyo, hakuna ukweli hapa. Ati ujumbe gani itasaidia nchi?
3 na 4,
Ujumbe wa malaika watatu na malaika wa hii 3 4, soma hiyo.
4.
Jeremiah anasema, nabii wa kweli anasema kuna ukweli, mnaweza saidika mkielewa 3 4, ujumbe wa malaika watatu na wa hii, mkielewa hiyo. Haya, akapiga magoti akaanza kutoa machozi akilia, akakumbatia ujumbe. Sikia hiyo.
Mfalme akalikata kwa kijembe,
Mfalme akakatakata hiyo makaratasi, ujumbe wa malaika watatu na wanne, akakata kwa wembe. Alafu
akalitupa katika moto wa makaa.
wewe unaona hiyo nchi ikisaidika? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninawauliza tena, mnaona hiyo nchi ikisaidika? Mwishowe nini ilifanyika? Mwishowe nini ilifanyika? Si majeshi walitoka upande wa kaskazini? Si the Roman armies were coming? Si the papacy ilikuwa inakuja na ikafanya desolation, inamaanisha watu wote wakatii Roman pa. Sasa Jeremiah alikuwa anasaidia mfalme wa nchi na manabii wa uongo wasiende upande wa nini? Roman papacy. Akawaletea the 3 and 1 3 4 3 4. Wakakataa, wakatupa kwa kuchoma. Jeremiah akasema, ninaona nyungu inachemuka na imeangalia upande wa mashariki. Mungu anasema analeta jamaa za kutoka mashariki, na wanakuja kuleta sheria zao, na hizo sheria zitagandamiza dunia yote, na ni ukweli. So Jeremiah ameandika kuhusu the crisis, the coming of the king of the north, the coming of the king of the north, the papacy to establish the Sunday law. Na Jeremiah alimuonya akamwambia, wewe ukitaka kurudia Mungu, kubali ujumbe wa malaika watatu na ujumbe wa malaika wanne, kubali hizo. Unaona ni nabii gani ataenda kuambia muunganiko wa dini leo? Wewe unadhania atawaambia kubalini ujumbe wa malaika watatu na wanne akiwa na wao? Hata yeye atakuwa hapo, si ndio? Atakuwa na wao? Wewe hawezi kuwa na wao, maana wataweka sheria zingine tofauti na hii. Kwanza wale wameungana na wameweka Biblia kando na wanasema kuna amani na salama. Wathesalonike wa kwanza 5:3, sikiliza. Wameweka Mungu kando, wameweka Biblia kando, wameweka ukweli kando. Wanajaribu kushauri serikali za dunia na wote wanaenda kuzama muzamo international kama inakuanga. Anaenda kuzama. Paulo alisema Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wake ni wa 3. Biblia inasemaje?
Wakati wasemapo kuna amani na salama,
Wakati wanahubiri kuna amani na salama kwa sababu ya kupitia masharti ama mikataba tuliyoweka, tunaona ya kwamba tumeanza kudhibiti mambo. Wakati wanasema kuna amani na salama,
ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile utungu mjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa.
kama umeshika hiyo. Kwa hivyo wakati wanapanga kuwe na amani na salama, naye Mungu anaangalia. Wakati wanafikiria kwamba wanaleta sheria ambazo zinakuja kudhibiti mambo ya religion, wakati wanafanya hivyo, kumbe wanakuja kuleta mambo mengine tofauti. Hapo ndio Mungu anasema uharibifu unaingia. Oh, ndio sababu shida zimejaa duniani anyway. Kwa nini mambo ya dini, kwa nini shida zinaongezeka? Na wacha nikwambie, wacha sheria zipitishwe, ndio utaona shida zingine zaidi, hautawahi ponya hii dunia. You will never. Simply because they have put aside the word of God. And what is the condition of the churches? Nasoma quotation, Great Controversy. Hii makanisa inakaaje? Kuna topic inaitwa The Modern Revivals. Mwaisoma? Modern Revivals, Great Controversy. Umesoma eh? Dada wetu anasema aje kuhusiana na hii makanisa ambayo imesimamishwa, ambayo inaunganika pamoja? Anasema aje? Sikiza. Angalia. Anasema katika Great Controversy. Great Controversy. Kitabu ambacho kinasomwa dunia nzima. Kwa nini kinaitwa The Great Controversy? Kwa sababu kinaangazia GC, page 386, paragraph 1. Wapendwa sikilizeni. Nataka kusoma quotation ya Great Controversy. Baada ya 1798 makanisa mengi yakaanza kuleta confusion kutoka 1844. Kwa maana makanisa mengi yalirudi nyuma, yalibaki katika giza. Sawa? Sasa yakaanza kutengeneza ile confusion Babylon. Dada White anaonyeshwa vile ambavyo kutoka 1844 corruptions, apostasies zimeingia katika religious movements. Na usishangae hizo ndio religious movements zinaungana tena, zinajaribu kutafuta Mungu na hizo corruptions wako nazo, apostasies. Uasi. Okay? Doctrinal apostasy, wameasi na bado wanaungana. Tunasoma. Dada White anasema a profession of religion. Hiyo ni nini? Umeelewa hiyo? Kudai ya kwamba watu ni watu wa dini. Wanadai. Paulo alisema siku za mwisho watu watakuwa na mfano wa, si hata hiyo mnijibu. Mfano wa utaua. They will have a form of godliness, si ndio? Inasema a profession of religion has become popular with the world. Shika hiyo. Kudai ya kwamba watu ni watu wa dini ni kitu ambacho kimekuwa kitu cha kawaida na dunia. A profession of religion has become popular with the world. Rulers, hao si ni viongozi. Politicians, nani hao? Wanasiasa. Lawyers, doctors, merchants, yani businessmen. They join the church as a means of securing the respect and confidence of the society. Umeshika hiyo? Si kwamba wanatafuta Mungu, wanatafuta heshima ya society. Unajua nani? Nani fulani huwa anakuja hii church. Hivyo. Unajua MCA fulani yako hii church. MP, hii ndio church yake. Sasa watu wanajaa. Anakuja kutafuta respect ya society. Asionekane yeye si mtu wa dini. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inasema they want to advancing their own worldly interests. Thus they seek to cover all their unrighteous transactions under a profession of Christianity. Umeshika hiyo? Anajaribu kuficha. The various religious bodies reinforced by their wealth and influence of these baptized worldlings. Oh, kumbe dini nyingi zinakubali hao politicians ambao ni watu wa dunia, ili hiyo makanisa pia ijulikane ni makanisa mazuri. Unaona? Wanataka hata wao kukua popular. That is why tutasema hivi, kanisa la Mungu, it is not popular in the world, but it is popular in Bible truth. Unikamata? Nashika hiyo? Wenda tu utakosa parking kwa hiyo kanisa. Sikiliza. Inasema the various religious bodies reinforced by the wealth and influence of these baptized worldlings make a still higher bid for popularity and patronage. Ati wanatafuta nini makanisa hizi? Wanatafuta umaarufu. Ala? Nisikia mwingine anasema, unajua nani so and so huwa anakuja church yetu. Anajisikia. Sasa mko kwa ofisi, mtu anajisikia. Ati unajua MP wa nini huwa anakuja church yetu. Si ukuje Sunday utamuona. Ukuje uone nani kwa church? Kumbe ukuje kutafuta ukweli, unakuja kutime kama MP. Oh, ndio ule. Hii church yenu basi ndio poa. Unajisikia watu wakireason hivyo? Kama ma MP wanakuja hii church basi inakaa iko na ukweli. Ndio iko na ukweli. Inaendelea kusema splendid churches, makanisa yanayoonekana kwa uzuri kwa nje. Splendid churches embellished in the most extravagant manner are erected on popular avenues. Ukipita kwa streets unaona makanisa makubwa imetengenezwa. Wow. Hii church ni kubwa manzi.
Hey! Yani imetengenezwa. Inasema the worshippers array themselves in costly and fashionable attires. Watu wanakuja na ma fashion, mtu anashuka kwa gari bwana. Hey! Ulie rogo manduli, kichwa hiyo kitenge, we! Ukienda hapo na ile suti yako ulitoa kikorokocho huko chini ya 100, utashangaa. Ile manguo unaona hapo bwana, hata chokora akifika kwa gate tu ati mimi nataka kuja church, watchman anamwambia no, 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 no. Na hajachafuka, pengine ameacha tu kagama, amekuja ati hata anataka ibada. Anambia kijana unaenda wapi? Kijana unaenda wapi? No, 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 no. Yaani anaangalia parking, anaona magari, anaona watu wameingia hiyo kanisa, anaona huyu jamaa atachafua watu. We, ngoja. Kijana kaa pale ama nikutandike saa hii. Oh, isi mimi nimekuja tu kuomba Mungu. Kaa huko kando. Unashika hiyo? Mpaka watchman anaweza mchukua hata amweke kwa room fulani amfungie na huko. Na mpakulie mchele ya kulange, bora asionekane hapo. Inasema the various religious bodies enforced by the wealth of influence of these baptized worldlings make a still higher and bid for popularity and patronage. Splendid churches embellished in the most extravagant manner are erected on popular avenues. The worshippers array themselves in costly and fashionable attires. Sikia kitu kingine sasa. A high salary is paid for a talented minister to entertain and attract the people. Umeshika hiyo? Umeona hiyo? Kwa hivyo ndio a talented minister na mahubiri yake ni ku attract the people ili watu wajae kwa hiyo kanisa, hii makanisa ya uongo. Watu wajazane. Kwa nasikia bishop mmoja akihubiri kwa kanisa lake. Ila naambia watu Mungu amewapangia vile watabarikiwa. Na anaitoa Bwana. Ukiwa kwa hiyo kanisa unajipata tu umesimama unapiga makofi. I claim it in Jesus name. I claim it. Ushaingia kanisa unakuta watu wanarukaruka, kila mtu ana claim promise bila atakuwa tajiri. I claim it. Amen. I am claiming the promise of Jehovah. Oh, ribasaika garia kanta bila keria, Coca-Cola Fanta garia kanta. I claim it in Jesus name. Oh my Jehovah Jesus, I claim it in Jesus name. Unataka kuniambia chokora akiwa hapo kando yako yeye ataclaim nini? Yeye ana claim nini? Street boy amekuja hapo kanisani. Kila mtu ana claim, yeye ataclaim nini? Na kitoka hapo anarudi kwa mtaro yake kulala, ndio unaona hawezi kuruhusiwa. Maana yeye ataleta aibu kwa claims, ataleta aibu. Maana atakuwa na claim leo, kesho bado anarudi ni chokora. Tena na claim. Unajua wale wengine wamebadilisha manguo at least wameoshaosha, lakini yeye watu wanamuona. Yeye haja change. Inaitwa prosperity gospel. A talented minister is paid to entertain the crowd and attract them. Alafu inasema hivi. His sermons must not touch popular scenes, but be made smooth and pleasing for fashionable ears. Thus fashionable sinners are enrolled on the church records, and fashionable sins are concealed under a pretense of godliness. Ndio unaona hii ibada hizi nyingi ambazo ziko duniani leo ni za uongo. Maana watu wengi hawapendi Mungu, ni watu wa dunia waliokuja kanisani kuabudu Mungu ambaye hawamtambui. Ndio unaona hii miunganiko ya dini ni ya uongo, maana wametenga Biblia na kuiweka kando. Kuna ukweli. Sasa wanapuliziwa pumzi ya uhai na wanaanza kunena. Wanasema sisi ndio tunazungumza. Church and state was a plan of the devil from the beginning. Alikuwa unganishe dini na serikali ili apeleke ajenda za Ahab na Jezebel, Herode na Herodia. Unaona? Hayo ndiyo matatizo tunayozungumzia. Kwa hivyo tunapoangalia mambo haya, maandiko yanasema katika Luka 20, soma Luka 21 mstari wake ni 28. Yesu akawaambia nini? Basi mambo hayo yaanzapo kutokea.
Kutokea.
Endelea.
Changamkeni, mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia.
Changamkeni, inueni vichwa vyenu, kwa maana ukombozi wenu umefanyeje?
Umekaribia.
Ukombozi wenu umefanyeje? Changamkeni, inueni vichwa vyenu, ukombozi wenu umekaribia. Kwa hivyo shetani sio mjinga. Maandiko yanasema alipotupwa na malaika zake alianza kazi immediately. Alianza na Adam. Wewe umepatwa njiani katikati ya kazi. Kazi yake inaendelea. So sisi tumepatikana wakati kazi inaendelea. Na kazi ya mwisho maandiko yanasema atatumia yule mnyama kumtia nguvu katika image, ili waanze kuzungumza, waseme mnajua vile tulisema. Si mnakumbuka Petro? Mnakumbuka Petro Yesu akienda kukamatwa? Mnamkumbuka? Petro alikuwa na nia gani? Na ni mtu wa kanisa, alikuwa na akili gani? Ukiona Petro alikuwa na nia gani? Si alikuwa anasema hii bwana watu tutawapiga, si ndio? Tutawapiga vibaya sana. Wajaribu kukaribia hii kanisa. Mkileta ujinga hapa mtaona akaweka njora mbili pande hii na hii. Petro huyo ako na njora, anatembea na Yesu kwa hiyo kanzu yake na ako na njora huko ndani. Anangojea mtu alete shida hapo. Na huyo ni mtu wa kanisa. Inamaanisha kama sheria ingepitishwa, duga yeye njora akikaribia Yesu, nani angekuwa anaua watu hapo? Si ni Petro? Si ndio? Nyinyi mkiona Sauli akitesa kanisa na kuua, kwani alikuwa anafanya kimakusudi? Sauli hakuwa anajua, yeye alikuwa anajua akifanya hivyo anapendeza Mungu, maana hao watu wako kinyume ya sheria za Wayahudi. Si ati ni kitu ambacho alikuwa anafanya ati alikuwa amepanga kusudi, alikuwa anaona hawa ni heretics. Sauli alikuwa anaona hawa watu wamepotoka, lazima tutoe wao. Ndio anafanya dunia iko vile ilivyo. Jua inachoma watu, climate change inatumaliza. Tumetengeneza muunganiko wa dini, lakini wao wamekataa. Tufunge hiyo makanisa na tuhakikishe ya kwamba wao hawaungani popote, hawaonekani. Tumepewa nguvu. Sauli akaanza kuandika mabarua kila mahali. Akasema mkiwapata wakifanya congregation zao, funga na muwaue. Si ati ni nini nini. Yesu alisema saa inakuja ambayo watu wote watakao kuwa wanawaua watadhania kwamba wanamtolea Mungu nini? Ibada. Hiyo kitu ilitokea ukweli. Maana walikuwa wanaona ya kwamba ndio tuondoe hizi shida, ndio tupunguze deni ambayo Kenya iko nayo kutoka matrilioni, tujaribu kusaidia serikali yetu, tujaribu kuleta watu pamoja chini ya uongozi mmoja, tuweke dini iwe moja, tuweke usawa katika dini. Na hata ikiwezekana tutangaze ya kwamba ibada inaweza kuwa hata moja. Tuhakikishe ya kwamba Jumapili tunafunga kila mahali. Kenya itaenda hivyo. Supermarket zifunge. Watu wanaenda Saturday, wacha waende tu. Si ati watakataa Saturday, hawezi kataa hapa Kenya. Lazima ianzie Marekani, lakini wataleta Sunday. Waseme Sunday inafungwa kila mahali. The religious society is talking. Tunataka tusaidie serikali. Serikali iko na deni nyingi na tunataka tuambie Mungu asaidie Kenya, eh? Si ndio? Tayari tumefunga funga religious sects, si ndio? Tunaona ni kama Mungu anafurahi furahi kidogo. Sasa ndio favor ya Mungu ikuje. Tufanye aje? Sunday tuseme biashara zote zifungwe. Na si mchezo, utashangaa. Na watafunga. Sunday watu wanatulia. Ukitoka aidha unaenda kwa garden unakaa unatulia na familia yako mkiangalia mazingira. Hakuna kitu kingine, hakuna mipira itachezwa, hakuna KPL, hakuna mambo mengi, hakuna political rallies. They will be banned on Sundays in Kenya. Kwa nini? Nani ako behind ile curtain? Nani ako kwa ile curtain anachungulia aone vile wanafanya? Tena arudishe. Nani huyo? Jezebel. Yeye kazi yake ni kuchungulia yao. Okay. Wamepiga hatua. Kenya. Wacha niite rais wao nione kama atanisikia. Kuja, panda ndege anaenda. Na akirudi, anarudi na mapendekezo. Wanakutana. Ndio unaona hata Bill Gates Foundation ilipoingia Kenya, kitu cha kwanza rais alifanya, alinyosha mkono akaita watu wa dini, kujeni. Nyinyi ndio nitawapatia hii nguvu, nyinyi ndio mnaweza nisaidia kupitisha hii agenda. Alijua, shetani anajua. Anajua kwamba the power of the apostate systems za kanisa zinaweza kufanya kazi kubwa ya kuendeleza agenda yake. Kwa hivyo ndio unaona akawaita, kujeni. Wakakaa chini, Wakatokea, tumekubaliana na hii kitu.